Madharau gani?
Eh, sasa sikia vizuri. Sasa oga kabisa.
Mama boy, madharau gani unanionyesha hii?
Eh. Ni madharau gani sasa wewe? Mimi nashinda kwa nyumba njaa, mtoto hajakula, hata ndio huyu hapa analia njaa, hajakunywa uji, unaleta malaya hapa kuja kunywa pombe. Seriously? Wanafanyanga hivyo? Hata msichana akiwa wanafanyanga hivyo? Sasa vile umetembea na pesa zote zimekuishia kwako. Pombe amekubaya, mmekunywa. Mimi naenda kulala njaa na watoto. Unasikia vizuri, si ndio? Angekuwa bwana wako ungesikia vizuri, unipate mimi natembea na bwana wako.
Mama boy, nyamaza.
Hapana, hiyo si poa. Hiyo si poa kabisa. Hawafanyangi hivyo. Sasa vitu zangu zinapoteanga kila siku. Hebu toka. Pita hapa. Leo nataka kwenda kumgonga.
Hey, Mr. King, ni nini baya?
Eh?
Kelele ya nini? Kelele ya nini?
Vitu zangu zinapotea kwa nyumba. Eh, una pale kunywa pombe.
Mama boy,
Eh?
kidogo. Hebu jiwekeka hapo kidogo. Nishikie. Mama boy,
Aha.
najua jana nilikukasirisha.
Sana.
Tena nilikukosea.
Sana tena.
Lakini nakuomba unisamehe. Tena sitarudia hiyo makosa. Nataka nifike kwa soko huku kidogo.
Unaenda kwa soko?
Nataka niende niangalie kwa kambuzi ama kakondoo.
Hapo umefikiria idea poa sana.
Juu najua kukaa tu hivi kwa boma bwana, hata bila mnyama yote ni mbaya.
Mm.
Lakini sasa kitu yenye mimi naogopa ni moja.
Mm.
Huyu jamaa mwenye anatuibia huyu, sijui kama tena naweza enda kuleta hiyo tena nisukie mbuzi. Sasa kama redio jana kweli redio tu yenye unasema tulienda kwa mtoni.
Nilienda kwa mtoni mimi mwenyewe naacha redio inaimba, kurudi redio hakuna.
Na watoto wako tu hapa ndani
Wako tu walikuwa wanasoma.
Hata kama wanasoma jameni, hawezi toka toka kinja, hata kama ni watu wa kukojoa, mtu aenda aone ati kitu imeibiwa jameni, eh?
Hata maana mimi nashinda hata nikipata huyo mtu hata sijui. Lakini si mtu wa mbali.
Huyo sio mtu wa mbali.
Si mtu wa mbali.
Hawa ni hawa vijana tu wenye wanakataa, wanaogopa kazi, kwenda kufanya kazi, wanaingia tu mitaa ya kuibaiba hii.
Mm.
Sasa wacha mimi nifike huko.
Lakini hata ukienda kwa soko, naona huyu mtoto hayuko sawa.
Makulux. Ah, bwana wewe bwana, wapi tena unasema tukutane bwana? Mimi nataka kwenda kwa soko Shibare. Oh, pia ulikuwa unaendea huko? Sawa sawa, tukutane hapo. Ah, hiyo ingine bwana, jana bwana uliona vile ilitendeka bwana, tena mimi
Mm.
yananisumbua bure. Wacha nitamkuta huko.
Nilikuwa nakwambia huyu mtoto hii mwili yake haiko sawa. Hata ukishika mwili imechemka. Sasa ukienda pale kwa soko, ukiweka kwa chemist umletee dawa.
Fanya hivi.
Mm.
Chukua, kuna pesa hapo chini mbele ya kitanda hapo. Kwa hiyo draw.
Eh.
Kuna hapo shilingi 200.
Mm.
Chukua peleka yeye kwa dispensary hapo.
Sawa, sawa.
Sawa? Wamwangalie, wacha mimi nifike kwa soko nione huyu Makulu mwenye ananipigia simu huyu.
Eh. Sawa, sawa.
Sawa?
Sawa, kofia yako ndio hii hapa.
Oh, sawa asante.
Haya.
Ah, lakini hata mimi sioni haja ya kuvaa.
Oh, wewe nayo.
Ah, wewe weka tu huko.
Sawa, utembee sana. Wacha
Sawa, si uingie na stool. Ingiza stool. Wewe mfikishe kwa dispensary kwa mambo tu ya kununua dawa bila kujua ati anagonjeka nini hiyo inaletanga shida.
Sawa, wacha niende wampime. Mm.
Enda wapime yeye wajue shida nini, ndio sasa unaweza mpatia dawa. Sawa?
Sawa.
Sawa. Bwana. Yaani jana unaniacha tu style nyingine ambayo mimi nashindwa. Mimi bwana navamiwa lakini hata hauna shughuli unacheka cheka tu.
Sasa unajua sikuwa na energy ya kufanya.
Imagine alafu unanipigia simu saa tunataka kwenda kutoa lock.
Sasa hata
Sana sana mama.
nataka imasa masaa ya lock.
Ah, hapana. Mimi huko tena sirudi saa hii. Fanya hivi. Nataka kwenda Shibare, kwenda kutafuta kakondo ama nikipata hata mbuzi. Kwa hivyo ningeomba tu tafadhali, kama wewe rafiki yangu nisindikize twende tufanye nini? Uende kunisaidia kuchagua ile kondo mzuri ama mbuzi mzuri. Sawa?
Lakini hiyo tuende.
Bwana afadhali bwana, nimekata bila mbuzi. Hata tu kondoo tu bwana. Sasa Mr. Makulu, shida ni moja. Wizi.
Shamba boy.
Hey, poa poa bwana.
Mambo vipi? Ai bwana, na
Makunuksi.
Eh.
mimi nakuona unatokea huku mtaa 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 huku. Bwana, wanafanyanga hivi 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 hivi.
Hivi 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 hivi.
Eh? Hiyo ndio salamu.
Hapana.
Huyu ni watu analog bana.
Hivi hivi hivi. Unafanya hivi, fanya hivi, unafanya hivi.
Ah, bwana achana na hiyo. Eh, sawa. Makulu nani not Makulu. Bwana unajua jina jamaa jina huyu jamaa imenikaa kwa mdomo.
Ndio maana umezoea kutembea na yeye sasa lazima uzoee tu jina yake
Eh? Na jana alikuwa anafanya mimi napigwa bwana.
Jana.
Sijui ndio msaliti. Sasa shamba boy.
Eh.
Naenda huku kuangalia kondoo ama mbuzi Shibare. Sijui kama nimechelewa saa hii lakini nataka nijaribu nione.
Unaenda kuangalia mbuzi shiba. Unataka kufuga mbuzi?
Nataka kufunga mbuzi hata nikipata bwana, lakini sasa shida ni moja.
Ah, sasa unasema unataka kufuga mbuzi na unasema tena watu wada kuibia. Tena hiyo mbuzi mtu ataiba tu. Unajua pia mimi naangalia tu kwa hii village yetu.
Ni sawa.
Watu wamezoea kuiba vitu za watu.
Wacha waibe.
Mtu anakuibia tena hiyo mbuzi.
Siku hizi siku za mwizi zimepunguka. Zilikuwa 40, siku hizi ni 24.
Sasa unaona mimi acha tu nifike hapa chini.
Eh. Sawa.
Wewe ndio ununue mbuzi.
Wacha mimi nifike Shibare
Sawa.
Eh.
nione vile iko.
Lakini wewe fika tu.
Mm. Sawa.
Hehe. Tena anaenda Shibale. Leo naenda kubeba nini? Sola. Sola.
Lakini Makulux, mimi niko na shuku na huyu jamaa.
Yeah. Kumbe hata pia umemuona.
Huyu jamaa huenda ndiye ananiibianga kwa nyumba huko. Juu umeona? Ati si watakuibia. Yeye amejuaje wataniibia?
Sasa wacha story mingi. Turudi nyuma.
Turudi nyuma. Na tunataka tumfuate polepo polepo.
Pole pole. Yaani mdogo mdogo.
Sasa fanya hivi. Tukifika pale karibu na gate, eh? Hiyo gate yangu hiyo, si ndio?
Haya.
Sasa wewe endee mkono. Alafu mimi niendee hivi. Si ndio?
Eh.
Tu time. Kwanza twende polepo. Juu mama watoto amepeleka mtoto kwa hospitali. Hayuko nyumbani kwa saa hii. Na ni ukweli anaweza niibia.
Fikiria.
Twende. Ehe, bas, bas. Nilikuambia siku za mwezi ni 24.